Tabora, karibu Toronto.
Miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, Tabora tunayo mengi ya kujivunia. Tumethubutu na tunasonga mbele. KaziIendelee.
Lakini pia niseme kwamba nimeshaeleza kwamba ili eneo tukimaliza hapa kazi ya kupiga rangi ianze na tufanye utaratibu wa kuweka viti tarehe 9 na kuweka screen kubwa tarehe 9, Mheshimiwa Rais akiongea na umma wa Tanzania, wana Tabora waweze kumfuatilia kwa uzuri kupitia eneo hili la kihistoria wa kitaifa lakini kimkoa.
Haya ni maagizo kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani kwenda kwa mkuu wa wilaya ya Tabora Daktari Yahaya Ismail Nawanda wakati akihitimisha zoezi la usafi katika eneo la mnara wa uamuzi wa busara manispaa ya Tabora, ikiwa ni mwendelezo wa kazi mbalimbali katika kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Lakini katika kipindi hiki cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, mkoa wa Tabora una yapi ambayo wananchi wake wanapaswa kuendelea kujivunia na kutembea kifua mbele?
Mradi wa maji wa Ziwa Victoria umetoa uhakika wa huduma za maji, na hakika watu wa enzi hizo wasingetegemea leo Tabora tungeweza kuwa na maji yanayotiririka kutoka Ziwa Victoria. Tayari manispaa yetu ya Tabora, Uyui, Nzega, Igunga wameshaunganishwa katika maji ya Ziwa Victoria. Fedha tayari zipo kwa mradi wa pili wa kuunganisha wilaya zetu za Sikonge, Urambo, Kaliua, lakini kuongeza kasi zaidi katika maeneo yaliyobaki ya Uyui pamoja na Nzega. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Tabora, ninamshukuru na kumpongeza kipekee sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu shupavu hodari, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kujali na kuendelea kutunza muungano wetu, kulinda tunu za taifa, kulinda rasilimali zetu na kuendelea kuleta fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo na kuufanya mkoa wetu kuendelea kung'ara katika nyanja mbalimbali.
Kuelekea tarehe 9 Disemba ambapo ndiyo kilele cha maadhimisho haya, ni mambo gani wananchi wa Tabora wanapaswa kuyafanya katika kuunga mkono juhudi na jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Katika kuadhimisha miaka 60 ya uhuru, wananchi wote mnaalikwa kushiriki katika matukio mbalimbali kwenye maeneo yenu kama ifuatavyo. Kushiriki katika miradi ya maendeleo. Hivi sasa tuna ukamilishaji wa madarasa, kama nilivyosema tuna madarasa 585. Kwa hivyo shughuli za ukamilishaji wa madarasa haya kupitia madiwani na viongozi wenu katika kata, pale mnapoona shule inaendelea, twende tukaweke nguvu zetu, ikiwa ni jitihada za kuenzi na kuadhimisha miaka 60 ya uhuru, tukijua kwamba baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere alishiriki na wananchi katika kuchangia shughuli mbalimbali za maendeleo ikiwemo ujenzi, kilimo na kadha wa kadha. Lakini muanze kutumia na kuelimisha umma kupitia vyombo vyetu hivi vya habari, wajue sasa Tabora ya kijani, Tabora ambayo iko safi, Toronto ya Unyamwezini. Sisi tunataka usafi, na kupitia usafi tunaelekeza kutakuwa na wawekezaji wengi, tutaendeleza kuwa na viwanda, lakini fursa mbalimbali za ajira na kujiajiri.
Shabani Majaliwa hapa anaunga mkono uamuzi huu wa mkuu wa mkoa wa Tabora wa kufanya usafi kwa pamoja, huku wanafunzi kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma Uhazili Tabora, Saidi Selemani na rais wa wanafunzi wa chuo hiki wakikabidhi picha ya Balozi Batilda Buriani pamoja na ile ya Mheshimiwa Selemani Jafo waliochora kwa mikono yao kuashiria kuwa wanaunga mkono jitihada zao kwa pamoja katika utunzaji na uhifadhi wa mazingira kwa Tabora na Tanzania ya kijani.
Mimi nimelipokea vizuri kwa sababu mazingira kama haya ya historia yanakuwa kama yanatelekezwa fulani, hayafanyiwi usafi. Kwa hiyo jambo kama hili mimi nimelipokea vizuri. Huu mnara unatukumbusha ndugu zetu mashujaa ambao waliaga dunia miaka kadhaa iliyopita na kuja kuhifadhiwa mazingira kama haya. Kwa hiyo ni sehemu ya historia kubwa ya mkoa huu wa Tabora, aidha Tanzania nzima tuseme kiujumla.
Tumeamua kumkabidhi picha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora kwa kutambua mchango wake kwa uhamasishaji wa usafi kwa siku ya leo kuelekea maadhimisho ya uhuru wa taifa letu la Tanzania. Kufikisha miaka yetu 60 ya uhuru tunajivunia sana. Sisi kama wanachuo wa Chuo cha Utumishi wa Umma Tabora Tunampa picha hii kwa moyo wetu mkunjufu kabisa kwamba tunatambua mchango wake kwa mkoa wetu wa Tabora ameusimamia hasa katika swala hili la usafi. Tumeimarika na mpaka sasa tuko hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunampongeza sana.
Tunampa hii zawadi kwa moyo wetu wote tukitambua mchango na kazi kubwa ambayo anaifanya yeye, lakini kwa kushirikiana na mkuu wetu wa mkoa wa Tabora. Hivyo basi sisi kama serikali ya wanafunzi na wanafunzi wote kwa ujumla tumeamua kutoa hii picha kwa ajili ya kutambua mchango wake na kumuunga mkono kwamba sisi tutakuwa pamoja katika kutimiza au kuhakikisha mazingira yanakuwa sahihi na bora kwa muda wote.
Uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika mkoani Tabora ulifanywa tarehe 1 Disemba katika viwanja vya Ipole, kata ya Ipole, wilaya ya Sikonge, sambamba na siku ya ukimwi duniani.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.